Mpenzi mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikusalimu. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha sana kuwa pamoja nanyi katika kipindi hiki ambacho tutaenda kujumuika pamoja katika kulisikia neno la Bwana. Mbele yenu ni mchungaji Pastor John Muinde na hudumu na kanisa la Meru Town, pale Meru. Niko mhudumu katika kanisa lile, na leo hii imempendeza Mungu sana ili tukaweze kujumuika pamoja katika kusikia neno la Bwana. Na neno la siku ya leo inatupeleka moja kwa moja katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14. Yohana Mtakatifu sura ya 14. Tutasoma katika mstari wa kwanza na tutafika katika ule mstari wa 6. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza na tutafika katika mstari wa 6. Na ninaomba tusome kwa pamoja. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali, basi nami nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena kuwakaribisha kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na tuombe. E Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na tunakuinua na tunakuhimidi kwa kuwa wewe ndiwe Mungu. Wewe ni Mungu uliyekuwa tangu mwanzo. Wewe ndiwe Mungu uko hata siku ya leo, na utabaki kuwa Mungu milele daima. Ulituumba sisi, ulitufanya sisi kwa mikono yako, ili Bwana tukaweze kukuabudu, ili Baba tukaweze kukuinua, na Baba kutunza wale ambao uliumba wewe. Na leo hii tumejumuika pamoja katika runinga hii ya Undugu TV, ili Baba Mtakatifu tukaweze kusikia neno na mtumishi wako msikilizaji na mtazamaji akaweze kuwa na ufahamu wa kiungu na kujua kana kwamba wewe ndiwe Mungu ambao unatia watu wako nguvu na kuwatia moyo na kutupa tumaini kana kwamba hatupasi kufadhaika, maana Yesu Kristo ndiye njia. Basi tunaalika uwepo wako, tunaalika nguvu zako, tunaalika mamlaka yako ikawe pamoja nasi katika mwanzo huu ambao tunaenda kuwa nao wakati huu katika neno hii, ili neno likawe na uemsho, ikawe na ufahamu mwingi ndani ya mtazamaji, akaweze kuinuliwa, akaweze kutiwa nguvu, akaweze kutiwa moyo na lile neno ambalo ndilo uzima na ndilo kweli. Basi tunakualika uwe nasi katika mwanzo huu. Tutakapoona hitimisho tutaweza na kukushukuru. Na hayo yote tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu. Amen. Basi mtazamaji wa siku ya leo, tunapoenda kusikia lile neno la Bwana ambalo tumelipata ama tumelisoma katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 6, kichwa ambacho kitatuendesha katika neno hili ni kwamba hatupaswi kufadhaika. Yesu ndiye njia. Usifadhaike, Yesu ndiye njia. Na hapa katika kitabu hiki cha Yohana, mwandishi anaandika kwa Wayahudi kwamba hawastahili kufadhaika katika mioyo yao.
Japo hali yao ilikuwa ngumu, japo kulikuwa na taabu, japo kulikuwa na shida nyingi ambazo zilikuwa mahali pale, lakini mfano huu unatolewa na Yesu Kristo kwa wanafunzi wake alipokuwa akiwaandaa ili aende kwa Baba yake mbinguni, aende kutuandalia makao. Ili basi hapa anawatia nguvu, anawaambia kana kwamba msifadhaike katika mioyo yenu, mnaomjua Mungu mniamini na mimi, maana anaenda mahali. Yesu anaenda kutuandalia mahali. Na hapa tunaona kana kwamba Jesus comforts his disciple and he promises them that there is another life that he will be after this life that we are living on earth. Praise the name of the Lord. Na hapa katika mstari wa kwanza anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnaomwamini Mungu niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Kwa hivyo hapa Yesu anajaribu kufanya nini? Anawatia nguvu wanafunzi wake, anawaambia kana kwamba mnaomwamini Mungu, mniamini na mimi, maana mimi ninaenda kuandalia mahali. Hamstahili kuwa na shauku, hamstahili kuwa na dukuduku katika mioyo yenu. Mnastahili muniamini mimi, maana mimi kuna mahali ninaenda kuandalia, mahali ambapo nitakapokuwa nanyi mtakuwa pale. Hapa Yesu anawaambia lazima mtiwe nguvu katika mioyo yenu, hata kama hali yenu iko namna gani, hata kama nimeondoka kwenu, kusiwe magombano, kusiwe mabishano. Mnaomwamini Mungu, mniamini mimi, maana ninaenda mahali. Alafu anasema kwamba lazima ninapowaacha nyinyi, pia na nyinyi mjitie nguvu. Hata kama mambo itawasomba, hata kama hali itakuwa ngumu, kupigwa na watu wengine kwa ajili ya jina langu, nawaambia kana kwamba Mwenyezi Mungu atawatia nguvu. Na ndio maana nakuambia mtazamaji, msikilizaji wa neno hili la siku ya leo, kana kwamba japo mambo yanakuwa magumu, wakati mwingine tunapitia mambo magumu katika maisha, changamoto, kuachwa na ndugu zetu, kuachwa na wazazi, kuachwa na wapendwa wetu. Wakati mwingine tunahisi kwamba mioyo yetu ni mizito, hatuwezi kustahimili ile nguvu, lakini Mungu anatutia nguvu, anatuambia kana kwamba kunalo mahali tumeandaliwa, mahali ambapo hapatakuwa na shida, mahali ambapo hapatakuwa na masumbuko, magonjwa hayatakuwa. Tusifadhaike katika mioyo yetu. Pengine biashara inashuka, pengine kuna hali tatanishi kwa maisha yako, ninakutia nguvu, ninakuambia kana kwamba amini Yesu, na usifadhaike katika moyo wako. Yesu yuko hai na atakutia nguvu na atakuinua. Haleluya. Jambo lingine ambalo Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake katika mstari wa pili baa yake anasema maana naenda kuandalia mahali. Yeah, there is a destiny that Jesus Christ is promising his disciple. There is a certain place, a better place than this world. Yeah, anawaambia kana kwamba ninaenda kuandalia mahali. Kuna mahali Mungu Yesu alienda kutuandalia mahali kwa Baba, ya mji ambao ni mtakatifu, mji ambao ni mwema, pahali ambapo tutafurahia baada ya kufanya kazi chini ya jua, baada ya kufanya mapenzi yake. Kuna mahali tumeandaliwa na Bwana. Mpendwa, inakutangazia kuambia kwamba kuna mahali tumeandaliwa ambapo tutaenda baada ya kufanya kazi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo Biblia inatuambia kana kwamba tunapaswa tu tumwamini Mungu peke yake, na yeye atatutia nguvu katika hali zetu. Kuna watu wengine wanafanya kazi na hali ya changamoto sana, kukataliwa. Nataka kukuambia kukataliwa kwako sio mwisho. Kuna mahali tumeandaliwa. There is a place we have been prepared, and the place it is in heaven, where the Lord is, where we shall be with the Lord, where we shall reign with him, because we are sons and daughters in his destiny. Hallelujah. Aha. Halafu hapo chini anaendelea anasema Yesu anawapea pia matumaini. Ya, anawapea matumaini.
Mimi nanyi muwepo. Where Christ will be, we shall be there with him. Bwana Yesu asifiwe. Pahali atakapokuwa nasi tutakuwa pamoja naye, tutaunganishwa pamoja, maana miili yetu itakuwa imeshabadilishwa na tutakuwa tumefanywa wapya tena. Hii miili haitakuwa na uwezo wa kuchoka tena, haitakuwa na uwezo wa kugonjeka. Ni mwili ambao utakuwa ni wa milele, the everlasting body that will not diminish, yani mwili ambao utaishi milele. Ya Yesu anawaita, anawatia nguvu wanafunzi wake, anawaambia hapo mahali nitakapokuwa nanyi mtakuwa pale. Japo sasa naenda na ninawaacha, lakini wakati ukifika nitakuja tena na nitawachukua tena na niende pamoja nanyi. Tukisoma katika kitabu za Wathesalonike sura ya wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 13 inatueleza jinsi Yesu Kristo atakapokuja tena na kutuchukua na wale waliolala katika mauti watafufuliwa kwanza, nasi tuliobakia, wale ambao tutakuwa hai wakati huo tutachukuliwa pamoja na wao na tutaenda na Bwana kumlaki katika mawingu. How good it will be, how joyous it will be wakati ambapo Kristo amekuja na ametuchukua, amekunyakua wewe, ameninyakua mimi, na tumepewa miili mingine mpya na tunaenda na Bwana mbinguni. Haleluya! Nataka kukutia nguvu mtumishi wa Mungu, nataka kukutia nguvu wewe mpendwa, ambao maisha yako unaona yako chini, ambao unaona hauwezi, ambao unaona umekataliwa. Nataka kana kwamba Yesu amekukubali, Yesu amejiachilia kwako, ni umwamini tu na usifadhaike. Yeye ndiye njia. Atakapowachukua watumishi wale wengine, watakatifu wale wengine, ninakuombea uwe pale na kuombea uwe wa kwanza hata kuingia pale mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. How do we live? Yeah? We can ask ourselves, how do we live the life before Christ? Tutaishi maisha yapi kabla Yesu Kristo akuje? Tutakuwa tunakaa namna gani? Yeah? Kuna maisha kabla Yesu Kristo akuje. Haleluya! Na hapa ndipo kuna changamoto. Wengine wanasema Yesu amekaa sana, because the Bible is telling us he is coming soon. The soon is not coming. Wengine wanasema the soon is not coming. The soon is coming. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kujitia nguvu, tuendelee kujitia moyo, hata kama hali zetu ziko namna gani, hata kama tunapitia changamoto zipi, nataka kukuambia tukae na Bwana, jitie nguvu, tiwa nguvu na neno la Bwana, kuwa msomaji wa neno la Bwana, ishi maisha ya maombi, ishi maisha ya kwenda kwa ushirika, ishi maisha ya kwenda kanisani, na Bwana atasimama na maisha yako, Bwana atakupigania, Bwana atakuwezesha. Haleluya. Uhusiano wetu na Mungu uko namna gani wakati huu ambao Kristo hajaweza kuja? Tunahusianaje na Mungu? Tunahusianaje na Kristo? Tunaishi namna gani na wale wengine? Unaishi namna gani na jirani yako? Unaishi namna gani na yule ambaye unafanya biashara naye karibu? Unaishi namna gani na mchungaji wako? Unaishi namna gani na bosi wako katika kazi? Your relationship with the people is also a relationship with God, because loving people is also loving God. Bwana Yesu asifiwe sana. We have to stand and make good relationship with others. Yeah? Tusione kana kwamba tuwe na kiburi ama tuwe na hali ya kuwa na chuki na wengine. Tuacheni chuki, tukae maisha mema na tumungoje Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kana kwamba atendaye dhambi amjue Mungu na si wa Mungu. Na mkuu wa ulimwengu huu ni Shetani. Haleluya. Biblia inatuambia kana kwamba tuishi maisha ya kama ya maisha ya kimbinguni, tukimwogopa Bwana, tukimtegemea yeye, tukiishi na yeye, tukiogopa kutenda dhambi, maana tukitenda dhambi tumemchukiza Mungu, na ile relationship yetu na Mungu inaanza kuenda mbali. Lazima tumkaribie Mungu kwa kuishi maisha ya kukaa kumtegemea na kukaa na Bwana, ili atakapokuja apate mioyo yetu iko misafi, apate hali zetu ziko sawa, na apate uhusiano wetu na wale wengine iko vizuri. Ukikosewa na mtu, omba msamaha, na wewe ukiomba msamaha, kubali kusamea. Biblia inatuambia tusamee mara 7 70. Siku hizi inashangaza sana, unaona mtoto katika familia amekuwa na anapokuwa anaanza kuwa na kiburi, anaanza kuchukia wazazi, kuongelesha wazazi vibaya, maana ameona amekuwa mkubwa. Hapana. Wanarika na watoto wadogo, tuwatiini wazazi wetu katika Bwana ili tupate heri katika maisha yetu. Hiyo ndio njia moja ya kukaa na kutengeneza uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tukitengeneza uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, mambo yetu yatakuwa vizuri. Na wazazi katika Efeso 6 inatuambia kana kwamba na wazazi wasiwachokoze watoto wao. Relationship with your children, your relationship with your parents, we should make them very strong, and by doing that we will be building our relationship with God. Bwana Yesu asifiwe. Let's be persistent in prayer. Let's be persistent in praying with God. Yeah, praying to God every time. Mungu atakuwa karibu nasi na atakuwa anatuelekeza wakati wote, tutakuwa tukihisi yeye anatuelekeza katika njia ile nzuri. Katika mstari wa 4, hebu tuone Yesu anasema nini? Nami niendako mwaijua njia. Haleluya. Anasema, anawaambia wanafunzi wake, maana amekaa na wao, maana ametembea na wao, amefanya huduma miaka yote akiwa na wao, na sasa anawaambia kwamba pahali ninakoenda mwaijua njia. Lakini hapo chini kuna mmoja wapo wa wanafunzi ambaye alimuuliza swali, ambaye ni Tomaso, mstari wa 7 wa 5 anasema kwamba Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Njia. Hebu nieleze kidogo juu ya njia. Kila mmoja anajua njia. Njia ambayo tunatembea kupitia miguu, njia ambayo tunaendesha baiskeli, njia ambayo tunapitia tukiendesha magari, hata njia katika anga wakati ndege inapita inapaa, hiyo pia ni njia iko na imefanyiwa utafiti ili ile ndege ifike, hiyo ni njia. Lakini hapa sielezei juu ya hiyo njia, naelezea juu ya njia ambayo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu niwapeleke kidogo nyuma. Katika Edeni tunaona mwanadamu alipokosa, mwanadamu alipoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ama vile Mungu alipomwahidi afanye na akakataa kufanya, tunaona uhusiano wa mwanadamu na Mungu uliweza kuharibika. Lakini Mungu wetu anatupenda sana. Mungu wetu mwenye huruma, ni Mungu wetu anayetudhamini. Mungu wetu hataki tupotee. We are the royal priesthood, a holy nation. Biblia inatuambia kana kwamba Yesu akaamua aregeshe ule uhusiano wake na mwanadamu, akamtuma Yesu Kristo aje huku ulimwenguni, akazaliwa kwa njia ya mwanadamu, ana process we call incarnation, ili auchukue mwili na damu, akaweze ili mapenzi yake ya Mungu yakatimie pale katika msalaba. Na tunaona kana kwamba sababu Mungu anatupenda, tunaona Mungu anamleta huyu Yesu afe kwa ajili yetu. Tukisoma katika Yohana 3 na mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hallelujah. It is so sweet. Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu anatujali, hata wakati ambapo tunaona tuko chini, hata wakati ambapo tunaona watu wametuchukia, yuko mmoja anayetupenda. Wakati ambapo tumekataliwa, yuko mmoja ambaye anatupenda, ambaye ni mwana wa Mungu alikufa ni kwa ajili yetu, aliyetumwa na Mungu. God's love is everlasting. God's love is not like human. It is everlasting. Haiwezi linganishwa na upendo wa mwanadamu. Anapenda walioko wazuri, anawapenda walioko wabaya, anapenda hata walio ambao hawajaokoka, Unafanya mambo kanisani, lakini changamoto zikatokea na ukarudi na nyuma, na unajua kabisa hii kitu iko ndani yako, unajua kabisa maombi iko ndani yangu, unajua kabisa shuhuda ziko ndani yangu, unajua kabisa nastahili kufanya hiki, lakini ulirudi na nyuma. Nataka nikutie nguvu, nikwambie Yesu bado anakupenda. Njoo kwa Yesu. Yesu bado anakuita, njoo kwake. Yesu alikufa kwa ajili yako. Wewe ambao umeona umechafuka, wewe ambao unaona haufai, wewe ambao unaona umekataliwa, Yesu anakuita, anakuambia njoo mwanangu, anakuambia njoo mtoto wangu. Like the prodigal son, aliona amefika mwisho na akaamua kurudi kwa baba yake, maana alijua kwa baba atanikataa, lakini alirudi na motion kana kwamba mimi nifanye mtumishi, lakini Mungu akampokea na babake akampokea kama mwana wake. Nataka nikwambie leo hii, kama ulikuwa umerudi na nyuma, Yesu akutie nguvu, Yesu akulete tena, akutie nguvu tena. Ile nguvu ilikuwa ya kwanza iongezeke mara mbili, ili urudi ufanye kazi ya Mungu. Haleluya! Wale ambao wanapitia katika shida, wale ambao wanapitia katika mambo masumbufu na unataka kukufa moyo, nataka kukuambia Yesu alikuja kwa ajili yako. Yeye ndiye njia, usifadhaike, simama na yeye, atakutetea, atakupigania, atakuwezesha, na utaona na ushuhuda, utasimama na utaona ushuhuda na wokovu wa Bwana ambao utakuwa pamoja nawe. Haleluya! Sasa hapa Yesu, Biblia inatuambia Yesu ndiye njia. Halafu tena anarudi sema, anasema ndiye kweli. Haleluya! Anasema yeye ndiye kweli. Ya Yesu adanganyi. Akisema anabariki anakubariki. Akisema anakuinua atakuinua. Akisema atakuwezesha atakuwezesha. Mpendwa katika jina la Yesu, watu wanaweza kuwa waongo, watu wanaweza kuwa wamekuahidi mambo ambayo hawatatimiza, lakini Yesu akikuahidi anasema kana kwamba atakubariki. Akisema atakuinua kutoka chini, lazima atakuinua kuweke juu, bali yeye ambaye anataka. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Matendo tunaona kana kwamba God is not a respecter of man. Ya mtu, Mungu si respecter wa mtu. Mungu akiamua kubariki mtu anamuinua, aangalie watu, anaangalia moyo. How do you relate with him? Yeah. Yeye ni wa kweli, adanganyi. Bwana asifiwe. Akisema atakuponya, yeye ni mwaminifu, atakuponya. Katika kitabu cha Yeremia kinatuambia kana kwamba na atauleta afya juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ashasema ataleta afya, hakuna kitu kingine. Hawezi sema nimeacha. Yeye atasema, akisema anatenda. Yesu wetu ni wa uwezo, Yesu wetu ni wa matendo. Mpendwa katika jina la Yesu, pengine unaweza kuwa umepitia magonjwa, wengine magonjwa sugu, wakati huu magonjwa yamechipuka because of your lifestyle. Watu wengine wako na cancer, watu wengine wako na pressure, watu wengine wanapitia magonjwa tofauti. Nataka nikutie moyo, nikwambie, amini Yesu ni njia, amini Yesu ni kweli, amini Yesu ni uzima. Ukimwamini atakuokoa, ukimwamini atakuponya, ukimwamini atakutendea maajabu, na kinywa chako kitajawa na shuhuda katika jina la Yesu Kristo. Tena mtumishi, nataka tumalize na kusema kana kwamba yeye, kwa maana amesema ni njia na yeye ni kweli, ya maneno yake yatabaki kuwa ya kweli. Haleluya! Yeye ni kweli na yeye ni uzima na yeye ni njia. Hayo mambo matatu natumai pia ukiyaamini Yesu atakutendea maajabu katika jina la Yesu Kristo. Kuna masumbuko yanaendelea, wengine wanaweza kuwa wanapitia magumu katika hali ya kazi, wengine wanaweza kuwa wanapitia magumu katika hali ya ndoa. Unaweza kuwa unalia usiku na mchana katika ndoa, huo wengine ni kukataliwa, wengine ni hali ambayo ni ya maisha inawakumba. Nataka nikwambia yuko Yesu mbinguni, yuko mfalme ambaye ndiye njia, ambaye atatengeneza njia, ambaye ataleta afya, ambaye ataleta njia ya kutokea Katika ile hitaji. Biblia katika Wakorintho inatuambia kana kwamba naye hakuna jaribu ambalo si kawaida kwa mwanadamu, ila Mungu mwenyewe ni mwaminifu, ataleta njia ya kutokea. Haijalishi ni hali gani unapitia, haijalishi ni changamoto gani unapitia, Yesu anasema wewe ndiye njia, muamini ataleta njia na utaweza kupona katika jina la Yesu. Hakuna ugonjwa huwezi kuponya. Yesu aliponya, aliponya vipofu, aliponya vipete, aliponya waliopooza na wakapata afya teletele, na kutamkia afya, na kutamkia baraka, na kutamkia amani, na kutamkia uzima katika jina la Yesu Kristo. Tembea katika utukufu na shuhuda za mbingu. Bwana anasema kana kwamba katuendelee tusifadhaike, ya tudumu katika Kristo, mioyo yetu isiwe na dukuduku, mioyo yetu isiwe na kutomwamini Yesu, pia kutomwamini Mungu. Tunamwamini Mungu kupitia jina la Yesu. Lakini siku hizi tunashangaa na kuona mambo yanayotendeka, watu ambao wanaamini vitu ya badala ya Mungu. They are praying to God through material things. Ya, tunaona watu wengine ambao wanatumia vitambaa, ya, wanatumia maji, wengine wanatumia chumvi, wengine wanatumia vitu kwa njia ya maombi. Hiyo sio njia ambayo inastahili. Njia iliyo ya kweli ya kumwomba Mungu ni kupitia jina la Yesu Kristo. Biblia inatuambia kana kwamba hatujapokea sasa, maana bado hatujaomba. Tuombe kupitia jina la Yesu, naye Mungu atatutia nguvu. Yesu atasikia maombi yetu. Unavyojiuliza mpendwa, niko na siku nyingi nimekuwa nikiomba, nimekuwa nikimlilia Mungu, nimekuwa nikimtazama, nikingojea akinitendea hii, nimetoa sadaka, nimefanya hii, lakini bado hajanitendea. Biblia inatuambia kana kwamba be persistent in prayer, endelea kumwamini Yesu, endelea kumuona yeye, mtazame naye atakuokoa.
Omba kupitia jina lake. Kama uko na hizo vitambaa, kama uko na hizo maji, tupilie mbali. Hiyo sio kinga. Ya, kinga ni Yesu Kristo. Na pia Yeremia anatuambia kana kwamba amelaaniwa anayetumia kinga katika maisha yake. Tutumie kinga kama Yesu Kristo ambaye atatuokoa, ambaye atatuwezesha, ambaye atatufanikisha. Na tukiomba na mioyo misafi, na tukiomba tukiwa natujitia nguvu, Bwana ataweza kutuokoa. Haleluya! Na kutamkia kufanikiwa, na kutamkia kubarikiwa, na kutamkia kupata afya katika maisha yako. Mwenyezi Mungu akujalie neema, Mwenyezi Mungu akujalie kibali, Mwenyezi Mungu akujalie utukufu, na Bwana atasimama na wewe. Tutazame ile njia ambayo tunapitia. Mithali 13 na 15 na mstari wa 3, Biblia inatuambia kana kwamba ipo njia ambayo inaonekana ikiwa njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Bwana, nataka nikwambie hivi mpendwa mtazamaji wa siku ya leo, tutazame ile njia ambayo tunapitia, ile njia ambayo ni ya Yesu Kristo, na tuachane na njia zingine, njia ambazo ni za kwenda kwa waombaji, ya kwenda kwa watu ambao wanasema ni watabiri. Una lazima be still. Simama na mchungaji ambaye anakuombea. Simama na kanisa ambayo inakuombea. Watu ambao wanakuhubiria waamini wao. Acha njia zingine, acha njia ambazo unaona ni njema kwako, njia ambayo ni za starehe, anasa. Watu wameamua sasa kujiachilia katika ulimwengu, watu kufanya dhambi wakisema tunaendelea vizuri. Hakuna uzuri unaendelea pale. Yesu anakuambia njoo kwake, anakuita. Wengine waliona kupitia ile njia ya starehe ni njia nzuri, na leo wamekwama katika anasa, wamekwama katika katika miadarati, wamekwama katika mambo ya dunia. Biblia inaniambia kana kwamba Yesu bado anakuita mpendwa, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu akuokoe. Mwamini yeye, acha starehe, acha bad companies ambao wanakupoteza. Simama na Yesu, simama na watakatifu, fanya mapenzi yake naye atakuokoa. Simama na ile njia ambayo ni ya kweli, ambayo itakupeleka kule mbinguni. Itakuwa furaha yangu nitakapokuona mpendwa, ambao tutakapotembea pamoja na kuingia katika ule ufalme wake. Na Nikimaliza ninasema kana kwamba Mwenyezi Mungu akuandae, akuandae na akusaidie, akutie nguvu, akuwezeshe ili tukaweze kuona tukifanikiwa, hata Yesu Kristo atakapokuja aweze kuona tumekuwa tukifanya kazi yake, na vile vitabu vikifunguliwa, kitabu cha uzima na kitabu pia cha matendo, matendo yetu yakaonekane pale. Acha Mungu atutie nguvu, atuwezeshe na tutembee katika utukufu wake, tusifadhaike, tuamini Yesu Kristo ndiye njia. Tukimwamini atatuokoa, atatuongoza na atatuwezesha. Mungu atubariki na abariki neno lake. Amen. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, wewe ndiyo Mungu unayetupenda, Mungu ambaye unatuwezesha, Mungu ambaye ni kimbilio letu. Wakati tunahisi tuko chini katika imani zetu, unatuinua. Baba, wewe ndiwe tumaini letu, wewe ndiwe nguvu yetu, wewe ndiwe uzima, wewe ndiwe kweli na wewe ndiwe njia. Neno limetuelekeza kwamba hayo yote Bwana tukiyafanya na kuyafuata wewe Baba, tutakuwa na uzima wa milele. Tusisumbuke katika anasa za dunia hii, tusifadhaike na masumbuko ya dunia hii. Yesu, tunapaswa kukuelekea wewe, tumaini letu tuweke kwako, maisha yetu tulete kwako Baba, utatuokoa na tutaishia mbinguni. Maisha ya dunia hii Baba Mungu wetu hatuyawezi, lakini Yesu unatuahidia ufalme wa mbingu ambao usioharibika, ambao ni wa milele. Msaidie mtazamaji ili Baba tukaweze kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo atakapokujia tena huku duniani na kutuchukua, tukaweze kukubalika na kuhesabika katikati wale ambao wataenda naye mbinguni. Baba, wengine tu wanapitia nguvu magumu katika ulimwengu huu, wengine wanachoshwa na mambo ya dunia hii, wengine wamekuwa wagonjwa. Baba, katika jina la Yesu naomba kumbea mpendo wa siku ya leo akapate nguvu, akapate uzima, naamini jina la Yesu, naye akiamini apate uponyaji katika jina la Yesu. Wengine ni kufungwa na giza. Baba, ulikuja kwa Yesu, ulikuja ulimwenguni kuwafungua waliofungwa and to set them free. Baba, ninatangaza kufunguliwa kwao na kuachiliwa mateka kwao katika jina la Yesu. Shetani yuko mbioni kushika wale ambao wameokoka, hawarejeshe nyuma. Nami nawatangazia kwamba wewe mpendwa, ukiamini Yesu hautaweza kurudi ile nyuma. Mungu atakutia nguvu na tutaenda pamoja mpaka tuone ufalme wa mbinguni. Basi Mungu akutie nguvu mpendwa, tuwe na nguvu na Bwana atatuinua, Bwana atatuwezesha, Baba ataweza kutuokoa na atatupigania, hajalishi tunayopitia, lakini tuamini Yesu Kristo, tusifadhaike na tuatumaini ndani yake, naye atatuokoa. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ili utuwezeshe na ututie nguvu, kwa sababu wewe ndiwe baba yetu. Na hayo yote tunaomba tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo uliye mwamba na mwokozi wetu. Amen.
Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ninakutakia kila la heri. Neno la Bwana likutie nguvu, Bwana akuinue, Bwana akuwezeshe, na let be persistent in walking with God. And by doing so, when Jesus Christ will come, atatupata tuko tayari na tutaweza kumiliki pamoja na yeye katika ufalme wa mbinguni. Mungu awabariki sana. Shalom.